Asante sana Spika wa zamu, nikitambua uwepo wa viongozi wetu hapa na ndugu zangu wa bunge. Kwanza kabisa nikitakia ndugu zangu Waislamu saumu makbul. Mheshimiwa Spika, mada ya leo nyeti. Mheshimiwa Spika, katoka mwenzangu hapa kachangia vizuri kwa maoni yake, lakini mimi nafahamu kwamba si maoni yote utayachukua kwa wazee, kwa sababu pia wajinga huzeeka. Ashatumu sio matusi. Sijatukana mtu hapo, kwani mtu anapozaliwa mjinga akizeeka anazidi kuwa mjinga tuna kuzeeka kwake. Kwa hivyo sijatusi mtu yote, hii ni siasa. Naweza sema kwa ufasaha wangu, Mheshimiwa Spika, kwa leo umeruhusu vitimbi hapa. Kazungumza na weledi sana, ukamwambia aache sarakasi za Tononoka, hakusikia. Lakini nataka nimjibu kwa kifasaha. Raila Amolo Odinga amefanya vizuri sana kwenda kwa Ruto, amefanya vizuri sana. History repeat itself. 1997 Raila Amolo Odinga alienda kwa KANU. Matokeo 207 baada ya clashes, Raila Amolo Odinga alienda kwa Kibaki. Matokeo akasema ya kwamba akienda kila safari awekewi carpet. Mpaka wakati huo Mwakwere msomi Mdigo akamwambia Raila Amolo Odinga, hata ukitaka tutakuwekea choo ndani ya gari. Tukaja after election ya 2013, 2017, Raila Amolo Odinga huyu ambaye sio mimi ni Mungu tu mkataa. Jiulizeni kwa nini Raila ukataliwa. Nasoma nikamaliza masomo mpaka sasa hivi natarajia kuwa na wajukuu. Raila yuanguka tu. Jiulize kwa nini? There must be a very positive reason kwa nini Mungu umkataa Raila Amolo Odinga. Tulipokuja handshake, Ruto alilia asubuhi saa 6 na jioni kwa tabia za Raila Amolo Odinga. Alafu leo hii waniambia Raila Amolo Odinga huyu ameenda kunusuru Ruto. Uongo mtupu. Sisi Waislamu tunasema kilichopo ni msiba mkubwa tu wa kisiasa. Inna lillahi wa inna ilaihi ila juhum. Mheshimiwa Spika, usingemruhusu yule bwana kutoka Majengo kaenda. Yeye huchangia na anaenda tu. Hataka kusikia akijibiwa. Mheshimiwa Spika, huyu asije tena mpaka Ramadhani iishe. Maana akichangia tu yuaenda tu. Mheshimiwa Spika, huyu ni wakati mfungo naona huyu. Mheshimiwa Spika alisema ya kwamba Raila ameenda kumaliza ukabila. Raila ameenda vipi kumaliza ukabila wakati wanasema ni 50-50? Je, mkabila Mkamba atakuwa yuko wapi? Je, Mdigo atakuwa yuko wapi? Je, Mkauma atakuwa yuko wapi? Je, kabila hizi zingine zitakuwa ziko wapi? Mheshimiwa Spika, aliyemiminiwa mafuta, nilisema jana hapa, wino wa Mungu haufutiki, na Mungu ana sababu kwa nini Kalonzo ameondoshewa hii lawama. Mungu anayo sababu. Na wananchi sasa wa Kenya nao, I am telling you for free, reactions za leo, hata ukiangalia kwa social media, 90% wanasema Raila Amolo Odinga anamaliza vibaya. Wanasema Raila Odinga legacy yake nzuri aliyokuwa nayo ya kutupatia uhuru wa kuzungumza leo hii imefutika completely.
Hakuna kitu sahihi Raila Amolo Odinga ataenda kumkona tena. Ni kwa sababu ya kosa moja kubwa imefuta makosa 9 mazuri, mazuri yote matisa. Only one mistake. Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo mwana wa Musyoka. Now this is the right time now. Sasa uwanja uko free. Hii ni walkover. Wakenya si wajinga. Jiulizeni kwa nini 90% ya Wakenya walipigia kampeni yule muungwana kutoka kule Djibouti kwa AUC. Jiulizeni kwa nini? Ni kwa sababu Wakenya walikuwa wamechoka tayari na tabia za baba Raila Amolo Odinga. Na sisi kwa Kalonzo Musyoka line up iko ready. Nambari 1 anapiga Martha Karua. Midi Natembeya. Winga wa kupanda kushuka Eugene Wamalwa. Coach Riggy G. Ngome iko katikati. Anachukua Natembeya. Anapiga pasi nyepesi upate Wamalwa. Wamalwa mpira, Wamalwa anatembea, Natembeya Kalonzo Musyoka, Kalonzo na mpira, Kalonzo Musyoka anapiga chenga safi Ruto, Ruto anaanguka chini, Kalonzo anapenyeza. Ai! Goal! Ai! Ai! Referee Maraga anasema ya kwamba mpira umekwisha. Kalonzo anachukua ushindi. Kwisha maneno.